Wanafunzi, wazazi, mashehe, kwa bahati nzuri tukiwa tuna mzee wetu, kipenzi chetu, kipenzi cha umma, Mzee Sineno. Mzee Sineno natoka naye mbali sana. Nilipomwona pia nilijisikia kuwa mzee anaweza akatoka kule kwake akaja mpaka hapa. Lugha iliyonitoka mara moja, nimesema yule mzee hafai sasa hivi kupanda tukutuku wala matatu. Akialikwa hafla ni anapelekewa usafiri, gari inamchukua nyumbani kwake mpaka kwenye hafla, iwe ni Tauba, iwe ni Markazi Nuri Msambweni, iwe ni mara pengine popote. Mzee Sineno toka mbali sana. Miongoni mwa hadithi, ziko hadithi ambazo zinatufahamisha mwenye kupita miaka 80 kwenda mbele huko, basi ni msamaha tu kwake, hata kakosea alishughulikiwi yule. Yule mzee sijamuuliza pale, lakini hayupo hapo kwa 80. Si ajabu hata kwenye 90 yule mzee. Ukiwa wewe una bahati nzuri, nakumbuka maulidi ya mwaka jana nilikuja hapa nikasema, mwaka jana sikuwahi, lakini mwaka juzi ndio nimekuja hapa nikabaki mpaka wakati wa maulidi. Leo nimepewa nafasi kwa sababu sitokuwako. Nilipokuja hapa nilikuwa natoka kwenye hafla ya madrasa 10. Nimeondoka saa 6:30 Msambweni, kaja hapa. Hapa namaliza nakimbilia kwenye shughuli nyingine. Asubuhi nikimbilie nyingine. Tuna hafla hivi sasa mpaka Shabani. Nilikuja hapa akasema hadithi ya Bwana Mtume Muhammad inatuambia kule kumwangalia mwanachuoni ni ibada, ni maana kuna thawabu za ubwete kumwangalia mwanachuoni. Pale tuna Sheikh Abdurrahman amekaa pale, tuna Sheikh Kasim amekaa, na mashike zangu wako pale nyuma wengi wamekaa, wao wengine wengi wanamjua, lakini mimi kidogo wengine nawajua kuwaona, lakini hata kwa majina siwezi kuwataja wote. Kule kuangalia tu wapata thawabu, na ndiyo maana ikawa hii kazi ni nzito, kazi ni ngumu. Naweza tu kutoa mfano mdogo sana. Sote hapa wakulima, ukulima wa mpunga na wa